Katika kaunti kadhaa za Mlima Kenya, zoezi la kukusanya maoni kuhusu hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua lilitibuka haswa katika maeneo yanayoonekana kuwa ngome zake. Katika kaunti ya Nyeri anakotoka Gachagua, ilibidi zoezi hilo kuendeshwa chini ya ulinzi mkali, huku maafisa wa kitengo cha GSU wakishika doria kufuatia tuhuma kuwa zoezi hilo lilikuwa likiendeshwa katika sehemu ambazo hazikuratibiwa. Na kama anavyotuarifu Kamau Mwangi, hali ilikuwa vivyo hivyo katika kaunti jirani za Nyandarua na Murang'a, japo zoezi hilo liliendelea baada ya mambo kutulia.
Ndiyo ghadhabu ya wakazi wa kaunti ya Nyeri mapema Ijumaa baada ya kutoka kwenye ukumbi wa Nyeri Culture kulikokuwa kunaendeshwa shughuli ya ukusanyaji maoni ya hisia zao dhidi ya hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua afisini. Hatua yao ya kuandamana mjini ikipelekea maafisa wa kitengo cha GSU kufika hapa kudhibiti hali. Maandamano haya yakifanywa baada ya kuibuka kwa tuhuma kwamba baadhi ya wabunge ambao wanaunga mkono hoja ya kumwondoa Gachagua walikuwa wakiongoza shughuli hii katika eneo mbadala. Swala la karatasi za kukusanya maoni ambazo hazikufanana pia likiwa kera zaidi.
Sisi tunasema kwa sababu na mshike hawa kwa sababu ni wanafiki.
Sawa. So mnasema hakuna kupeana pesa, watu wafanye participation vile inatakikana na nini iwe serialized.
Wakora. Yeah. Hakuna kupeana pesa. Turudie.
Nini iwe serialized.
Tunasema aje?
Pale kwa gazeti venue ni moja.
Sisi tunasema aje? Tunaenda pale.
In the newspaper venue imewekwa ni moja. Ni Kasha Center. Na mimi ndio host. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na venue mbili.
Hali tete pia ilishuhudiwa mjini Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua kufuatia madai sawia, wakaazi wakidai kwamba wabunge walihusika kulitia doa zoezi hili ili wabidi maafisa wa polisi kutuliza hali.
Hii yote ni utapeli, wachafanya maneno. Lakini tunataka kusema hata wapike hizo makaratasi, hata waitengeneza namna gani, tunasimama na Rigathi mpaka dakika ya mwisho.
Na hizo makaratasi hazitaletwa hapa Ol Kalou. Kama public participation inafanywa, tujazie hapa Karau, lakini hakuna public participation nyingine inatakikana.
Na katika kaunti ya Murang'a, mmiliki wa gari hili alijipata mashakani baada ya kushambuliwa na wakaazi akidaiwa kuleta karatasi za kukusanya maoni ambazo zilikuwa zimejazwa na kukubaliana na hoja ya kumbandua Gachagua.